Sasa hizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya kompyuta. Leo tunaendelea na somo la operator in C. Sasa leo tutaona moja kwa moja kwenye baadhi ya mfano ya maswali moja kwa moja inakuwaje, zinafanyikaje. Kwa mfano tukiliangalia hili swali tutaona swali inasema given the two variable a1 and a2, create a C program to find the difference between the product of their number of two numbers and their sum. Sasa ili swali ukiona lipo kwenye kitekniki fulani, ukikurupuka nalo unaweza usilifanye. Sasa nimetia alama, kuna kitu nitakuonyesha namaanisha nini hizi alama nilizoziweka na lengo langu. Sasa ukiangalia hili swali, anachotaka utafute kwamba tengeneza programu ambayo itatafuta tofauti ya namba mbili, lakini hizo namba mbili kwanza, yani utatafuta product ya namba mbili, kwa tofauti utafute tofauti kati ya product na sum za namba mbili. Kwa maana yake ukiangalia hapo kuna operation kama tatu ambazo zitafanyika kwenye hili swali. Tutatafuta product, tutatafuta product, tutatafuta sum, tutatafuta difference. Maana yake ni nini? Kwamba tumepewa namba mbili ambazo ni a1 na a2. Hizi namba sasa utafute product yake, ukipata product yake ihifadhiwe, alafu itafute sum yake, ukishapata sum yake ihifadhiwe, then utafute difference kati ya hiyo product uliyopata na sum uliyopata. Ndio jinsi swali linavyotaka. Sasa tuje kwenye programu yetu sasa. Sasa ukirudi kwenye hili swali kwanza, kabla hujaendelea na kwenye programu yetu, ukiona hili swali lilivyo, manake hapa hii tulifanya vitu tuseme tu declare variable. Manake tukiangalia hili swali kwamba tuna namba mbili. Hizo namba mbili, namba ya kwanza itahifadhiwa kwenye a1, maana variable itakuwa ni a1, na namba ya pili itahifadhiwa kwenye namba a2, maana variable namba 2 ilikuwa ni a2. Kwa maana tuna variable mbili. Variable ya tatu tunasema variable yenyewe ndio ile na old memory location, kwamba kama kuna old memory location, kumbe basi kuna product. Kwa itabidi tu declare variable ambayo itabeba product. Sawa? Vile vile kuna nini? Kuna sum. Kumbe tu declare variable ya nini? Ya sum. Na vile vile tu declare variable nyingine ni nini? Difference. Kwa maana hatua ya kwanza kwenye hili swali tuendelee kulifanya, tunabidi tu declare variable. Na hizo variable tutadeclare za aina gani? Tusiseme za integer data type kwa sababu ni namba, tuseme integers. Lakini hapa hajakulimit, tunaweza kutumia hata float, maana namba ziko za decimali na namba nzima. Mimi nikupe tu mfano tutumie integer data type. Kwa hiyo nitaanza kudeclare variable zangu zenye integer data type. Tutasema variable ya kwanza ni a1, tutakuja a2, na tutaanza variable nyingine tunasema nini? Tuna product, alafu tuna sum, tuna difference. Nadhani hiyo tumemaliza. Kwa hiyo hapa tunasema hapa tutaweka semicolon, maana ni end of declaration. Sasa hatua ya pili kinachofuata tunasema tumepewa hizo namba mbili ni a1, tumeweka hizi ni variable ambazo zinabeba memory location. Kwa maana kitabidi kumbe inatakiwa imprompt user. Sasa kuna function moja hii function inaitwa printf. Hii printf kwenye C kazi yake kubwa ni kwamba yenyewe ina display the results. Kwa maana nitaweka printf kwa nini? Hii nitaweka hii printf lengo niandike ile message ya kumuomba user kwamba user aingize namba fulani. Kwa sema tutasema hapa please enter first number. First number. Manake hapa hii inamuomba user aingize namba ya kwanza. End of prompting message. Sasa tukija hapa tukaenda hatua ya pili, hii tumesema hii itatoa message kwamba ingiza namba fulani, lakini bado kuna function nyingine ambayo itachukua hiyo namba. Sasa function ambayo inachukua namba tunaita scanf. Scanf hii ni function ambayo yenyewe ina receive things from user, maana yenyewe inapokea kitu ambacho atakiingiza mtumiaji. Kwa mfano wewe upo unafanya online registration, labda umeambiwa ingiza jina lako la kwanza. Kwa hiyo kama hiyo system itaanza kwa C, manake scanf ndio inayoruhusu ikuruhusu kuomba iingize jina. Kwa nitakachokifanya hapa, kwa sababu tunaingiza data type, tutabaki tuingize ya kwanza A1. A1 ipo kwenye data type ya int, kwa tutaandika percentage d. Manake ni nini? Kwamba hii ni reference ambayo ya integer ambayo itapokea namba kutoka kwenye A1. Kwa tutaweka na end A1. Manake ni nini? Kwamba User anapokuwa anaingiza, ataingiza, itapokelewa hiyo integer na hiyo integer itakwenda kuhifadhiwa kwenye A1. Kwa hii end ndio inayotumika kuhifadhi hiyo, kupokea hii value kuingiza kwenye A1. Kwa maana baada hapo hii A1 itakuwa imehold data. Kwa hiyo hapo tunasema hapa ni end of prompting. Kinachofuata hapo, maana tayari tushaingiza namba ya kwanza, maana tayari imechukuliwa na ikahifadhiwa kwenye ile memory location yake. Hatua ya pili maana ni tucopy hichi kitu ili tuingize namba ya pili. Nitacopy, nitaiweka hapa. Maana hapa ilikuwa first, tutasema ni second. Second number. Scan if hapa ilikuwa ni A1, tunabadilisha na kuwa ni A2. Kwa maana yake tayari hapo tushamuomba user kashaingiza namba zote mbili. Sasa baada ya kuwa tumeweza, na kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapo sasa, kwa sababu tumeambiwa tutafute difference of the product and the sum. Kwa hiyo tunachotakiwa tutafute product, tutafute na sum, au tutafute sum of product. Ipo hivi. Kwa nini uwe makini hapa? Kwenye hizo operation maana yake nini? Kwamba hii C yenyewe inafanya kazi line by line, maana yake inaanzia juu, inashuka, ina calculate. Kwa hiyo lazima uende kwa hatua kwa hatua. Huwezi kuanza na kutafuta product na sum hapa juu kabla huja prompt user aingize hizo namba, maana itakuletea majibu ya uongo. Kwa sababu inafanya kazi line by line, kwa inabidi ufuate, uende hatua kwa hatua, ni step by step operation hizi. Kwa hiyo tunakwenda hapo. Kinachofuata hapa tutafute nini? Product. Kwa sababu baada ya kuwa tumeshaziscan namba, sasa tuseme sasa product is equal to, maana hiyo product ni zile namba mbili A1 na A2. Kwa tutasema hapa A1, kwa sababu A1 sasa itakuwa ishabeba data, tuna times na A2. Maana yake hapo tumetafuta zao la A1 na A2, product of A1 A2. Kwa kuwa A1 hapa zishakuwa zimehold data huku juu, tayari hapa zikija zinaingizwa na hizo data zake ambazo mtu kaiingiza. Hatua ya pili kinachofuata hapa tunatafuta sum, ambayo sum sasa na A1 plus A2, tunatia semicolon. Manake nini ni hapo? Baada ya kuwa huku data zimeingizwa huku, na kinachofuata hapa ni kuingiza nini? Kutafuta hiyo sum. Alafu ya mwisho kabisa tumesema difference. Kwa difference tutaandika hapa difference kama tulivyo declare kule. Sawa? Tutasema sawa sana nini? Hasa hapa difference tutachukua difference ya product na sum. Kwa hapo tutaandika product minus sum. Kwa kama unavyoona hapa, huwezi kuanza na difference hapa juu wakati product zinafuata. Kwa maana yenyewe itakuja ita calculate product, ita calculate sum, hapo itachukua majibu yako kuja itaingiza hapo. Kwa haiwezekani difference ianze kabla ya kutafuta product. Nadhani hapo uwe makini. Utajaribu mwenyewe uone, ukigeuza utaona inafanya nini. Maana haitakuletea majibu sahihi, itakuletea majibu ya yaani program haitaleta hela, ila tu italeta hela, lakini kuna aina za errors. Italeta hela lakini huwezi kugundua kama hela iko wapi, lakini kumbe umegundua kwa sababu error of arrangement, kwamba umekosea kufuata ule mpangilio mzuri. Kwa kuelewa vizuri, pata zile types of error na utaona kila error ina nini inasababishwa ni kuna syntax error na zile nyingine logical error na nini na nini vipi vipi. Kwa hiyo hapa hii ni logical error. Maana yake hii logical vipi? Kwamba hujafuata ile logic ya kawaida ambayo kwamba nini kitangulie na nini kitangulie, nini kitani, nini kichelewe. Kwa cha mwisho mpaka cha kwanza cha kufika mwisho mwake lazima itakuletea majibu ambayo sio sahihi. Kwa kinachofuata hapo ni nini tena sasa? Tushaingiza vyote. Kinachofuata hapo sasa nini? Ku print result. Kwa tutaandika hapo print if, print if, print if. Nimesema print if yake ni kutoa result. Result ikoje yenyewe itaangalia kulingana na kule ulivyo calculate. Tukika print if tutasema labda the product is, manake hii message the product is itatokea kwenye screen na inaruhusu itoke hii message ionekane pia ni hii print if. Sasa ili uchukue lile jibu utaweka data type gani? Utaweka reference ya data type ambayo ni d, ambayo ni integer. Sawa? Kika data type ya integer utakwenda kule mwishoni hapa utaweka alama ya koma. Ukiweka koma utaandika hiyo nini? Utaandika ile neno difference. Difference maana nini? Kwamba hii difference hapa imehold value, maana ni memory location imebeba value, na hiyo value itaenda kuingizwa kwenye hii reference hapa ya d. Kwa maana ukija ku print result yako utaona hapa the product is itakuletea jibu ambalo ulikuwa unalitafuta. Ni end of line, tutaweka semicolon. Baada hapo tu compile programu yetu tuone result yetu. Kwa hiyo tuangalie, tuitenganishe ili uielewe.
Utaona hapo. Sawa. Utaona hapo kama unavyoona hapa tumedeclare, ikaja ka prompt namba ya kwanza, ikaja ka prompt namba ya pili, hivyo ikaenda. Na ukiweka space kati ya line na line haina madhara yote, itafanya kazi kama kawaida. Tuende compile programu yetu na kuirun. Hapa kuna tatizo. Tatizo liko hapa. Utaona hapa difference, nimeweka difference baada ya difference kama huko. Kwa hapa nitaongezea e. Nitaicompile tena. Haya. Nimemaliza. Utaona hapa hela zero warning nzima yake iko vizuri. Haya, tuweke namba ya kwanza tuandike 5. Namba ya pili 5. Itaandika difference ni 10 na ngapi? 13. Turudi kwenye logic ya kawaida. 5 mara 5 ni 25. Shika 25 yako. Alafu 5 jumlisha 5 sasa na 10. Chukua 23 na 10 napata ngapi? 15. Ndio jibu ambalo limewekwa hapa. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na comment. Vile vile endelea kufuatilia masomo yetu, yako mengi masomo yetu kwenye hii channel yetu ya Ushindi Online Solution. Tuna masomo takribani zaidi ya masomo 90. Kwa hiyo naomba fuatilia kwenye channel yetu. Asante sana.